Ikiwa hivi sasa kuna wimbi la wanasheria wa uongo ambao wametapakaa kwenye baadhi ya maeneo na hata kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ambapo wamekuwa wakiwatapeli watu ambao wanahitaji kupata haki zao. Sasa akiwa kwenye mwendelezo wa ziara ya kikazi inayolenga kufikia maeneo tofauti ya mkoa wa Dar es Salaam Februari 22 mwaka 2024, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amewatahadharisha wananchi kujiepusha na wanasheria wa uongo. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho yeye kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekuwa akiona haya yakitokea kwa wananchi ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kusaidiwa kesi, lakini wanasheria wamekuwa wakiwaambia vitu ambavyo vimekuwa ni tofauti, na baada ya hapo wamekuwa wakijua kama hii kesi itashindikana, lakini wamekuwa wakihitaji kuweza kuchukua pesa zao na kushindwa kumaliza kesi. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ukigundua mahali umepigwa, acha kufuata wanasheria waongo waongo ambao migogoro yenu wanaipenda sana, kwa sababu wanawataka mchange hela mwachangie wao, halafu wanakwenda mahakamani, wanakwenda kuwatetea kitu wanachokijua hautafaulu. Ni afadhali wakawaambia mapema kwamba hapa huna haki, ili mkae mzungumze, ukalipa hata kwa miaka 2, lakini uungwana ulisema nimekubali kwamba nilivunja sheria. Nyumba yako uachiwe, kiwanja chako upimiwe, hata kwa miaka 2 ulipe. Lakini kinachokuja kutokea, ukianza ukorofi juu, wanasheria juu, sheria kwa sheria zikitwangana, lazima mmoja ashinde. Na ndio utakuta huku vilio, mimi nyumba yangu imebomolewa, mimi nilitapeliwa. Ndio ikasema, kwani ukusikia mwanzoni tulisemaje? Wananchi mnanielewa kidogo Kinondo? Tatizo lenu wakati fulani mnapenda sana kwenda kwa wanasheria. Kuna mwanasheria amekaa nyumbani hajawahi kuwa na dili lolote kwa miaka 3. Akiusikia mgogoro wako inakuwa kama paka pori lililopata njaa. Atakwambia leteni 200,000 mbili, leteni 100,000 moja. Kesi hii tunashinda, lazima nitawashughulikia. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Mimi niliwahi kumuona mtu ana mikwala hapa kwenu hapa. Akaja ofisini kwangu akaniambia, mkuu, nimeingia hapa naomba unitetee. Niko na wananchi nje, nimewaambia naingia kwa mkuu wa mkoa kuwatetea. Ila ukweli mkuu, nimekuja nikusalimie tu, alafu nitoke nikawaambie kwa kweli nimemkuta mkuu wa mkoa. Alijisema uwazi kabisa, nikasema wewe nitakukamata hapa. Akasema naomba niko chini ya miguu yako, waone tu kwamba mimi nimeingia kwako, naomba nipige na picha. Nikamwambia picha sikupi upige, kwa sababu angeenda kuambia umeona hapa, ongezeni 50,000 50,000. Mkuu wa mkoa hapa lazima tunaye tukampe rushwa kidogo ili mambo yenu yaweze kwenda vizuri. Hiyo inaitwa injili ya wajinga. Ndio ukiona kuna jambo linakusibu, mpigie simu hata mkuu wa wilaya, mwambie mkuu wa wilaya, mimi ni mwananchi ambaye sikujua kitu, hebu naomba uniongoze, kuna jambo gani hapa? Nitakwambia bora tuzungumze na meneja wa NSSF au mkurugenzi wa NSSF, tumwambie kuna kundi la watu wenye kipato cha chini, hebu tuwasaidie angalau hata kwa miaka 2 walipe maeneo yao, lakini wakubali kulipa. Mmenielewa eh? Mkikataa mkaanza sheria, sheria inaamuliwa mahakamani. Ikitoka mahakamani, mkuu wa mkoa asiingilie. Ndio greda mtasikia zinaimba nyimbo, wengine wanaimba tenzi za rohoni. Mwisho wa siku mambo yanakuwa ni bebe ni bebe nibembeleze, hakuna.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.